Chini ya wenyekiti wa mstahiki meya tunayo mafanikio kadhaa ambayo tumeyapata kama taarifa ilivyosema hapa. Kwa kipindi kirefu halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri zilizofanya vizuri sana kwenye eneo la hili la aina, imekuwa ikiongoza kwa kupata hati safi. Kwa kipekee ni washukuru waheshimiwa wajumbe na Mheshimiwa Mstahiki Meya kwa uongozi wake. Halmashauri hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, iko shwari kwa maana kuna amani. Waheshimiwa wajumbe kama ulivyowaona hapa, vikao vinaendeshwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo kukiwa na amani kutakuwa na maendeleo, tofauti na maeneo mengine ambako unaona kuna msuguano kati ya uongozi na wajumbe. Tuna mambo machache tu kwenye halmashauri hii kama ambavyo tulikupa brief kwenye kikao chetu cha ndani pale. Naamini yale yote kuna maelekezo umetupatia kwa sehemu yetu tutayafanya, hasa kutumia ziwa kama chanzo cha kipato na mabonanza mbalimbali ambayo umeelekeza. Nina imani mimi pamoja na wenzangu tutayatekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiwa hapa umetoa maagizo kadhaa, nilikuwa nayaandika, tutayatekeleza kadiri ulivyoyaelekeza. Mengine umeyapa ya muda. Basi nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba yote uliyoyaagiza wakati unachangia mjadala na yale ambayo utayasema utakapokuwa unatoa hotuba yako kwenye siku hii ya leo, tutakuwa tayari kuyapokea na kuyatekeleza.
Na barabara ile itafika mpaka kule kwenye hospitali ya Mwalimu Nyerere. Lengo ni kuhakikisha kwamba katika maeneo yote yanayoingia katika ile hospitali yanapata access. Hii ya kutoka Musoma basi Kwangwa itapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali, lakini na ile inayotokea kwenye shule ya sekondari pale ya Muyale, tunatarajia kwamba uwanja wetu wa ndege utakapokamilika, basi wateja watakaoteremka hapo kwa maana ya kuhitaji matibabu wawe na access ya kupita ile barabara ya Mama Samia, watakwenda watokee pale Kigera Muyale na kufika katika hospitali yetu ya Kwangwa. Lakini yako maeneo mengine ya mahitaji ya maendelezo ya kiuchumi. Pia tumepata fedha kwa ajili ya ujengaji upya wa soko letu la Nyasho pamoja na stendi ya mabasi ya Bweri. Na hivi ninavyoongea tayari mkandarasi mshauri alisharipoti hapa toka tarehe 5 ya mwezi Januari. Ana mkataba wa miezi 8, kufikia Agosti anatakiwa atukabidhi ile kazi, na tayari wiki iliyopita siku ya Jumatatu ametuwasilishia taarifa ya mwanzo ya upembuzi wake, ambapo madiwani wote walipata nafasi pamoja na wadau mbalimbali wakiwepo bodaboda, wamiliki wa mabasi, mama ntilie walipata nafasi ya kufika kwenye ukumbi huu na kusikiliza hayo mawasilisho ya mkandarasi. Baada ya hapo amekusanya maoni na ameahidi kwamba ataleta tena final draft, na si kwa mapenzi yake isipokuwa kwa mujibu wa mkataba. Sambamba na hilo, ziko huduma zingine ambazo pengine zikipatikana sisi wa halmashauri ya manispaa tutakwenda kwa kasi zaidi, pamoja na kwamba tuna tatizo la ufinyu wa ardhi, lakini ni maelekezo yako kwamba unatakiwa unapokutana na challenge basi unageuka kuwa mbunifu ndani ya challenge ulionayo, wakati hayo mengine unayatarajia. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba katika hotuba yako utatusisitiza ni jinsi gani tunaweza tukakabiliana na challenge ya ukubwa wa eneo badala ya kuendelea kulia kulia kulia, isipokuwa tunatakiwa tufanyie kazi. Mahusiano kati ya waheshimiwa madiwani na watumishi ni ya kuridhisha, na ndio maana utaona na imani utakapokwenda kwingine utakuta hata hoja zilizopo hapa ni chache ukilinganisha na maeneo mengine. Mahusiano ni mazuri. Na
Halmashauri ya Manispaa ya Musoma ilipata hati ya ukaguzi inayoridhisha. Nikupongezeni kwa hilo. Hii imekuwa ni miaka 4 mfululizo mnapata hati hiyo. Hongereni sana. Ni Tumie pia fursa hii kuwapongeza waheshimiwa madiwani wote kwa kusimamia management ipaswavyo na kuhakikisha kuwa halmashauri yetu inaendelea kupata hati safi. Aidha, ni wasihi watendaji wote kuongeza juhudi na weledi kwenye kutekeleza majukumu ili halmashauri iendelee kupata hati safi kwenye ukaguzi wa mwaka wa fedha 23/24. Mstahiki Meya na waheshimiwa madiwani, taarifa ya mdhibiti mkuu wa serikali kwa mwaka wa fedha 22/23 inaonyesha kuwa halmashauri ilikuwa na maagizo 7 yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa. Maagizo hayo mlipatiwa tarehe 28 mwezi wa 10 2021. Maagizo mawili yametekelezwa na kufungwa, maagizo matatu yako kwenye utekelezaji na maagizo mawili hayajatekelezwa. Ninalielekeza sasa baraza hili la madiwani kusimamia uandaaji wa mpango kazi utakaohakikisha hoja zote zilizosalia zinatekelezwa na kufungwa. Kuhusu maagizo mawili ya kamati ya Bunge ambayo hayajatekelezwa, ninamwelekeza katibu tawala wa mkoa aendelee kufuatilia TAKUKURU suala la urejeshwaji wa kiasi cha shilingi milioni 272 zilizolipwa kinyume na mkataba kwa mshauri mwelekezi Norplan Tanzania. Aidha, natoa rai kwenu waheshimiwa madiwani kuhakikisha kuwa utekelezaji wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali unakuwa ajenda ya kudumu kwenye vikao vyote vya kisheria. Nilifurahi pia kuna maoni haya kama haya yalitolewa kwenu huku. Sasa mtaweza tu kufuatilia na kuhakikisha hoja hizi zinajibiwa effectively kama mtakuwa from time to time mnafuatilia na kuhuisha uelewa wenu kuhusu hoja hizi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, taarifa ya ukaguzi inaonyesha kasoro mbalimbali kwenye usimamizi wa miradi ya maendeleo hususan katika taratibu za ununuzi wa mikataba. Niwatake sasa waheshimiwa madiwani muhakikishe kuwa mnafuatilia kwa karibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo na matumizi ya fedha katika maeneo yenu, na pale ambapo mtabaini taratibu zinakiukwa, msisite kuchukua hatua stahiki kwa wakati, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa kwangu ili niweze kufuatilia kwa karibu bila kusita. Anytime nipigie, niambie kuna hiki, hata kama taratibu nyingine zinaendelea kule, usisubiri vikao, tutachelewa. Umeliona, una wasiwasi nalo, huna uhakika, leta. Sisi tutafanya kazi, tukijiridhisha hali ni salama, basi. Kama kuna tatizo tulichukulia hatua immediately, wakati utaratibu mwingine wa vikao unaendelea. Aidha, nitoe rai kuwa muendelee kusimamia halmashauri kwa karibu ili kuhakikisha fedha za mapato ya ndani zinatumika pia kwenye kukamilisha viporo vya miradi ili wananchi waweze kupata huduma zinazo au zilizokusudiwa. Tumeona taarifa ya zile shule nyingi viporo viporo, hebu tuone namna ya kutumia fedha ya ndani kukamilisha hivyo viporo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimepokea maoni mbalimbali yaliyotolewa hapa na hoja. Kuna mambo ambayo yanahitaji utekelezaji kwa upande wa serikali.
Niseme tu kwamba yale tutakwenda kuyasimamia, tutayasimamia moja kwa moja. Hatukubaliani kabisa na huduma mbovu ya afya, hiyo tutasimamia. Nimeshaagiza iundwe tume ya kuchunguza, lakini sambamba na hilo nimemwagiza pia mkuu wa wilaya kusogea karibu na wilaya yake, na hospitali yake, afuatilie kwa karibu, na mimi nitakuwa karibu na hospitali ya mkoa na hospitali nyingine zote katika mkoa wa Mara ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma stahiki. Na nichukue muda huu pia kutoa rai kwa watumishi wa serikali kwenye sekta na idara mbalimbali, si idara ya afya tu. Tuache kufanya kazi kwa mazoea, tufanye kazi kama tunavyostahili kufanya. Wakati wa ubabaishaji umepita, umepita. Sasa hivi unatakiwa kufanya kazi iliyokupa ajira ulionayo. Kama huwezi, kaa pembeni. Kama hutaki kukaa pembeni, kuna watakao kupeleka pembeni, lakini kabla hujaenda pembeni utakuwa umechukuliwa hatua. Wakati wa kumhamisha mtu kwa sababu amefanya makosa hapa aende sehemu nyingine, huo umepitwa. Hapa tunakushtaki. Fanya makosa, charge. Kama umeiba, rudisha hela zetu. Alafu na hatua nyingine zinafuata. Hatutaki uzembe hata kidogo kwenye kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya huduma za jamii. Ukienda mawilayani unakuta hospitali ina viwango vya hali ya juu. Hata hiyo hospitali inayopigiwa kelele ya Kwangwa imejengwa na ina vifaa vya kisasa kweli kweli. Kwa wale mlioenda nje ya nchi mtakubaliana na mimi, kuna hospitali nyingine unazikuta huko, ukiona unafikiri huko Marekani, lakini huko wilayani huko. Tatizo lililosalia ni mindset sasa ya watumishi. Tubadilike. Usipobadilika kwa hiari, sisi tutakubadilisha. Sasa sambamba na hilo, natoa pia maelekezo mahususi ifuatavyo. Kwanza, management muhakikishe kuwa hoja zote za mkaguzi wa ndani zinajibiwa na kutekelezwa kwa wakati. Hoja zote za mkaguzi wa ndani zijibiwe na kutekelezwa kwa wakati. Pili, ununuzi.